Yao umewatumia neno lako, lile neno likawaponya. Asante kwa neno lako asubuhi hii. Asante kusudia kusema nasi kupitia mtumishi wako. Baba, tunamwombea tena asubuhi ya leo, ili ile anakwenda kunena kwetu, Bwana, lije likabadilisha maisha yetu. Maandiko yanasema malaika utawatumia kama vile wajumbe, lakini watumishi wako utawatumia kama vile miali ya moto. Na achilia mtumishi wako asubuhi hii.
Shangilia, shangilia, shangilia. Haleluya.
Shalom. Mara moja tufungue Biblia zetu, msomaji awe haraka kabisa. Tusome Ayubu sura 19 mstari wa 25. Ayubu sura 19 mstari wa 25. Tutasoma tena Zaburi sura yake ya 20 mstari wake wa 7 a yake. Karibu kwa msomaji.
Mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Amen.
Rudia tena.
Nasema hivi:
Nasema nini?
lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya
Somo yetu hii juma yote tulikuwa naongea juu ya Mungu kwanza. Ndio ilikuwa theme principal yetu, Mungu kwanza. Na tuliona watu ambao walimtumainia Mungu na watu ambao walitia Mungu mbele ndani ya maisha yao, Mungu hakuwaacha. Tulisoma kitabu ya Mwanzo sura 1 mstari wake wa kwanza aya yake. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu. Tukisoma hiyo inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Yohana sura 1 mstari wa kwanza. Biblia inasema au commencement était la parole. Hapo mwanzo kulikuwa neno. Haleluya. Yaani mwanzo ya kila kitu ni Mungu ndio mwenyewe alikuwa. Kila kitu yenyewe iliumbika dunia, hakuna kitu ilifanyishika kama Mungu hakuifanya. Tukasema ukijua kumtia Mungu wa kwanza muyote huko unafanya, na utamkuta muyote ambayo itakufikia. Ukijua kuasosie Mungu mu maproje zako, unatafuta kuanza biashara, unaambia Mungu, ona mimi naanza hii biashara, uende pamoja nami. Na ndio vile vile Mungu naye wakati utapata shida ata-intervenir juu ya muasosie. Majuzi hapa nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu mmoja, akaniambia anataka fungula kanisa. Eh bwana, mimi naomba nifungule kanisa. Tulipoongea na pastor mmoja hapa akaniambia, eh bwana, ule rafiki yetu umwambie hivi kama atakukaza ni bien, lakini ahakikishe kama ni Mungu ndio mwenyewe amwambia afungule kanisa. Juu wakati utakuwa janga, aambie Mungu ulioni confirmer, Mungu ataintervenir. Unaona huyu Gideoni. Gideoni Mungu alipomuita akasema, eh Bwana Mungu, kama wewe ndio unaniita, mimi napenda hii ngozi kukue umande, lakini fasi nyingine kukue takatifu. Mungu ni Mungu wa masinye. Unapoanza kitu asosie Mungu. Wakati utapata shida utamwambia Mungu, wewe ndio uniambie tufanye hivi, na Mungu ataintervenir. Lakini ukienda kwa akili zako binafsi utakwama. Tukaongea hivi, kuko mapepo yenye haina haja ya kukuingia wewe, ya kuposede, haina haja ya kuposede. Pia Ayubu. Ayubu alikuwa mtu gani? Biografia yake, Biblia ina detaille biografia ya Ayubu. Ayubu alikuwa mtu alikuwa anaishi nchi ya Usi. Multimillionaire Ayubu. Ayubu alikuwa na kondoo 7,000. 7,000 brebis, 7,000. Ayubu alikuwa na chameau ngamia 3,000, 3,000 chameau Ayubu.
Moja. Biblia inasema alikuwa na 500 paires de bœufs, yaani ni ng'ombe 1000 ndio alikuwa nayo. Ayubu alikuwa na watumishi wengi sana. Nilipoangalia bei tu ya chameau moja, niliangalia marché ya chameau moja kwa leo 2020, chameau moja ilikuwa inauza entre 800 à 1000 dollars. Ngamia moja ina varie entre 800 à 1000 dollars. Sasa Ayubu alikuwa na 3000 chameaux. Ukifanya 3000 multiplié par 1000 ni 3 millions de dollars. Maana kuma chameau tu yote bila kuangalia vitu vingine, Ayubu alikuwa actif yake machameau tu alikuwa na 3 millions de dollars kwa leo, machameau tu. Yaani Ayubu alikuwa multimillionnaire, alikuwa na pesa. Ayubu pia alikuwa responsable. Haleluya. Ayubu alikuwa na mke mmoja. Ayubu alikuwa na watoto 10, watoto 7 wanaume na watoto 3 wa kike. Nilipoangalia hii maisha ya Ayubu, nikasema kumbe inawezekana mtu amtumikie Mungu na yuko na pesa. Haleluya. Kumbe inawezekana mtu akuwe Mkristo na yuko na pesa. Haikuishia pale. Mungu ye peke alikuwa anamtapa Ayubu. Mungu njoo alikuwa anatapa Ayubu. Ayubu alikuwa mtu mkamilifu. Ayubu alikuwa mtu wa haki. Ayubu alikuwa mtu wa kumcha Mungu. Pamoja na utajiri yote Ayubu alikuwa nayo, alikuwa mkamilifu. Haleluya. Pamoja na hiyo utajiri yote ya Ayubu alikuwa nayo, alikuwa mtu wa haki. Kumbe inawezekana upate pesa na uishi mapenzi ya Mungu. Ayubu aliishi vile. Hii kitabu ya Ayubu kiisoma yote, surtout hii verse ya kwanza na ya pili, utaelewa kitu kimoja. Leo mtu tu uko na salaire ya $200, $200, unaanza kuambia batu mate uko atembea kwa dunda wewe utesa vile perroquet. Uko napokea tu kama tu $3000, $3000 tu unapokea. Tena bado wakusema wanasema nyie bote humu nakuwa nabafungisha. Garcia wote wanajua kama huyu papa atawafungisha nyie bote. Huyu Ayubu alikuwa mtu wa haki. Ukiendelea huko mbele utaona alikuwa anasaidia yatima na wajane. Ayubu haiko Tabita tu. O banamuke Tabita. Ayubu naye pia alikuwa anasaidia mayatima na wajane. Maana Ayubu hakukuwa anaona mtu ateseke na yeye yuko na kitu kumsaidia. Haleluya. Anayekula haki ya yatima na ya mjane na alainiwe, kwa sababu Mungu Baba njo baba wa mayatima na mume wa wajane. Sasa ukikula haki ya yatima, maana unapenda ukuwe na affaire na Mungu. Lakini sasa mayatima ni kidogo. Hapana mtu wa 40 niko yatima mie, hapana, ushakumala. 40 ungali yatima, sio kumala. 30 uko yatima. Hata maka batawe 30 sasa niko yatima. Tutafute maisha. Biblia inasema hivi juu ya Ayubu. Ayubu pamoja na hiyo pesa yote, agenda ya Ayubu ilikuwa très surchargée. Juu alikuwa na gérer mamilioni na mamilioni. Lakini Ayubu alikuwa anafanya ibada mjamaa yake. Haleluya. Pamoja na agenda surchargée, pamoja na makazi ya mingi ya Ayubu kugérer hii mali yote tunasema hapa, mashamba, watumishi wengi sana, Ayubu alikuwa na wakati juu ya familia. Leo mafamilia mingi, mtu uko unatengeneza majambazi nyumbani mwako, uko unatengeneza wapagani mwako, uliwazaa wewe mwenyewe, uko unawatengeneza wawe wapagani. Mikono yako wewe peke mzazi, uko unatengeneza watoto wawe makahaba. Inafika dimanche, siku ya kwenda kukanisa, utaona mtoto yuko kuje yake kwa cheza.
Laurent leo auto kanisa, papa mwende tu, mwende tu. Mimi niko lwangu hapa. Onesha mtoto njia ya Mungu kabla angali mdogo. Atakapokomaa hataisahau kamwe. Haleluya. Hapana wewe ukiwa mkanisa wewe peke tu, kuko watoto wanaingia huko tangu siku waanze ingia, hata mtoto kama pia monaka. Atukujua akiko sana kuzalaka. Anakia mkanisa. Papa anaingia mmepake, mama anaingia ku mosquée. Papa anaingia mmepake, mama anaingia ku Mater Dei. Muko mnaloga batoto. Muko mnaloga batoto, mnapatie imani. Ayubu alikuwa anaita watoto wake wote na anawaombea na anatoa sadaka. Kuna mara watoto wangu walimkosea Mungu hata kwa mawazo. Anatoa sadaka Ayubu. Haleluya. Huyu Ayubu ni mtu ambaye alikuwa wa ajabu sana. Alikuwa wa ajabu sana. Kumbe mtu anaweza kuwa na pesa na anamtumikia Mungu. Mtu anaweza kuwa na kazi na anamtumikia Mungu. Mtu anaweza tafuta pesa na iko Mkristo, lakini leo mtu anakuwa mtakatifu kupita hata Roho Mtakatifu yenyewe. Ndio utaona Wakristo wengi kuliko watafute maisha, anajifunga tu mchumba ya maombi asubuhi mpaka kesho, kisha kesho inakuwa mihali ya banipati yake. Kuko wakati ya kuomba na kuko wakati ya kutafuta maisha. Hii mali ya Ayubu yote alikuwa anafanya kazi njoo akaipata. Mungu atabariki kazi ya mikono yako kama kwanza ulifanya kazi. Hapana Mkristo parasite, Mkristo mvivu, Mkristo ambaye hajui kufanya kazi. Na wengine wanasema makuta ni ya pepo, aseme shida ya mabaya ni makuta. Hapana, Biblia inasema shida ya mabaya yote ni kupenda pesa. Biblia haitasema shida ya mabaya yote ni pesa. Hapana. Ukipenda pesa unaanza abudu pesa kuliko kumwabudu Mungu, mabaya itakukuta. Bila pesa mikrofoni hatungeuzaka. Haleluya. Hata ile nguo unavaa pale ni pesa. Unapaswa tafuta pesa. Unapaswa tafuta pesa. Ujue kama utapita na watoto watabakia. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Shida ya mabaya yote kutafuta pesa. Mimi leo sipendake pesa, mimi haupendake pesa. Unalimaka, unafanya. Unakulaka nini? But ujue msomo upatie mchele bila pesa. Tafuta pesa. Hapana kujifungia mchumba maombi mchana mzima. Kanisa zingine kanisa zingine na de 8h, 8h ndio wanaanza ibada mpaka 18h. Kuloga Bakristo ile. Kanisa haiwezi endelea. Watu wanatosha tafuta pesa, walete sadaka ndani ya kanisa. Tuuze share, tuuze instrument, tuuze vingine. Wakati wa Kristo wanatoa. Ayubu alijua kuishi maisha ya utakatifu huku akitafuta pesa. Ayubu aliishi maisha ya utakatifu na iko na organize ma reunion mu business zake bila kumkosea Mungu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu anapokubariki, kuwa na kapasite ya kujere dolari na kuchunga utakatifu. Kuwa na kapasite ya kujere makuta na kuchunga maisha ya utakatifu. Utaona watu wengi leo iko mpole kanisani wala hayaona dolari. Wala Mungu hayamuinua, iko mpole kama ua. Chunga apate $1000. Akutoshee makuta utashangaa. Na atajua guu ya kila pombe mdunia. Huyu Ayubu ukisoma chapitre 31, Biblia inasema j'ai fait pacte avec mes yeux. Nimefanya agano na macho yangu nisitamani vitu vya dunia. Ayubu akawa ajabu sana. Anafanya agano na macho avec Vitamani. Kwa sababu kama uko na pesa utafanya unapenda. Lakini Ayubu yeye akafanya pacte na macho, asitamani mke. Biblia inasema sime nilifanya pacte macho yangu nisitamani bikira. Tunapoongea bikira, tuna vitu vizuri vizuri vya dunia, urembo wa dunia, magari, manyumba, vitu vyenyewe haviko vyako, unaanza vitamani. Na watu leo wanauana. Nimeona kuna mtu anauza nyumba yake hapa Kinshasa hapa. Semaine passée, mama mmoja wanamuua juu ya vyake. Anakamata mtu wa barabara tu anamtia akuwe shoferi wake mnyumba. Shoferi wangu huyu. Aanza kutembeza na kutembeza, banaishi naye miaka 5. Ule shoferi anasahau kwamba alimokota barabara. Ule mama anamtia mpaka mnyumba mwake na shamba yako ile uko nalala huko. Mama anaenda safari. Aliporudia ule shoferi nyumba anaanza kuiuzisha na pengine. Mama alipoingia ndani ya nyumba yake, shoferi akamuetufe, akatia mablanketi mkinywa, akamfunga funga kamba, mama akakufa na wakamuzikia mparsele yake. Tamaa ya vitu vya dunia. Huyu yeye anasema nilifanya agano na macho yangu nisitamani vitu, ingawaje Mungu ananibariki, ingawaje utajiri, ingawaje pesa, mimi nafanya pacte na macho yangu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kufanya pacte na macho. Usikuwe Mkristo tu asubuhi jioni uanguke. Usikuwe Mkristo saa ile hauna kitu, bibi yako unamuita sheri. Sasa unapata pesa unasema acha nioe sasa wa niveau yangu. Tunaona wengi sana banaoana mateso na mwenzake, banaanza maisha mateso na mwenzake, banaendelea bote wawili pamoja kwa mateso. Mungu anamsaidia, anampatia kazi, anasema wewe tena huko wa niveau yangu haujui sema français, nitafute mwanajua sema anglais. Mungu yuko anakuona. Mama wengine wanaanza kazi vizuri na mume wao, yeye Mungu bwana anampatia sana dola, bibi yangu anza kazi kwa wachingazi. Mungu anainua ule mwanamke, mwanamke anakuwa mama vangu, anasema huyu kabwela huyu mwenye na mbeba wapi? Anamfukuza mwanamke, anamfukuza bwana mwanamke. Lakini Ayubu akafanya pacte na macho yake. Verset 31 Job. Mimi sitatamani vitu ambavyo haviko vyangu, ndatosheka na hiyo mambo ambayo Mungu alinipatia. Ndaweza anza leo ku 1, kesho nitakuwa ku 5. Na kuwa na kapasite ya kujere makuta, ya kujere imani. Usiache imani juu ya pesa. Anza organiser culte, ibada na watoto wako nyumbani tangu wangali wadogo. Wewe ndio pastor wao. Watoto wengine, mtoto alipata cauchemar, alilota mbaya usiku, anakimbilia kwa mama, mama uniombee nilota mbaya. Haizi ambia papa, juu papa wewe peke anakopaka mapepo. Atamwambia aenda kwa mama, mama wewe ndio niombee, juu papa yeye peke kwanza atakwepa hapo. Sikia papa, wewe ndio kichwa ya nyumba, wewe ndio responsable, wewe ndio uko censé kuéduquer watoto nyumbani, wewe ndio kichwa ya nyumba, wewe ndio unapaswa kwanza ombea familia kabla mama hajaomba. Ombea mama na watoto na avenir ya watoto yako. Haleluya, haleluya. Baraka za mingi ziko kwa baba, baraka za mingi ziko kwa baba. Baba akikuwa mpagani, ni watu hawana bahati, hawana bahati. Baba yuko kwa kunyuma usiku, mama alikuwa sambaza yake na kupiga kichunga sambaza kipasi. Ndio maana vijana, kabla hutachagua, chagua pamoja na Mungu, chagua pamoja na Mungu. Vijana wengine wanaona anakuwa hapa, mchungaji, mchungaji, uniombee Mungu nipate fiancé. Kumbe ashasupa zamani. Zamani alishaka kipenda zamani, akadanganya huku, uniombee nipate fiancé. Kila kusema mchungaji, Ni maana mimi Marceline tu ndio nililota. Kumbe tangu zamani nakuana. Ndio utaona watu kushindwa kuasosie Mungu mambo yao, hata ndoa nyingi hazienzi. Hata ndoa nyingi miaka moja miaka mbili watu wanaachana, wengine wanalunga samedi lundi divorce. Wende hapa kupake jeudi utashangaa. Na mtu mmoja akaambia procureur, juu ya divorce, si mon accordé divorce, mon a obligé ule mama akiwa anavala mshungi na ule papa akiwa anavala veste vile kisi balilungaka, ndio tukapatia divorce. Mungu na wanamaliza na mwili. Unaona Sauli, mfalme Sauli, mfalme wa kwanza wa Israeli. Mfalme Sauli Mungu ndiye alimchagua. Lakini mwisho wa mfalme Sauli alienda consulter na balobola iko pale yulu. Wende wa mama na balobola atakusaidia. Unasahau kama kitu ambacho ulipata na maombi, chunga hayo na maombi. Haleluya. Kama uliipata kwa Mungu, chunga hayo na maombi. Watu wengi tu leo alikuwa na gloire, wakati mwingine anaishililia we. Ukiingilia historia yake, Mungu alipombariki na mkanisa akakata mguu, akajiona yeye ndio bingwa, hawezi kuwa bomba mbele ya. Sikia, nyama inaweza sahau, lakini mtego hausahau. Haleluya. Mungu akamtapa Ayubu. Siku moja wana wa Mungu ndio wanaenda kupana rapport, shetani naye akachomokea huko miongoni mwao. Mungu akamwambia shetani, wewe huyu hapa? Asimie hapa vie, niko hapa vie. Asema wapi? Yaani, vie, natokea mle mdunia tu kuhangaika hangaika vie yangu, mtu ajuaki, mtu ajuaki. Asema, ulimuona mtumishi wangu Ayubu? Ayubu mwenye haki anayemcha Mungu na kuogopa maovu. Mungu anaanza tapa Ayubu mbele ya shetani. Sikia, usiache watu wakutape. Acha Mungu njoo akutape. Mungu akikutapa utakuwa juu sana. Watu wengi biko wanatapwa ndo na watu kuliko utapwe na Mungu. Uko unafanya unafiki. Ayubu alikuwa mpole. Mpole Ayubu. Mjinga. Mtu anaweza kuwa mjinga, anaweza kumpole. Kumbe ni mjinga. Upole haiko sinonimo ya kuwa mjinga. Na Mkristo pamoja na Roho Mtakatifu haupaswi kuwa mjinga. Mie longo mimi nakuwa mpole mimi, banafika kwako, banakupiga bibi yako, banaiba vitu mwako huko tu pale, mimi nakuwa mpole mimi, uko mjinga, uko mpole. Upole haiko ndio kutembea barabara ukiwa mwisansi, uko telefoni mkono, mwizi na kunyang'anya hayo na uko unamuona hivi. Ase baba ubeba tu hayo, mimi yangu nakaa mpole mie. Hauko mpole, uko mjinga. Hauko mpole. Haleluya. Utaona mtu mwingine hasemake, unaona ni mpole, kumbe ni mnafiki ti. Mnafiki. Alors usikuwe na confondre ujinga, upole na unafiki. Vinaachana. Upole ni tunda ya Roho Mtakatifu. Na acha Mungu njoo akwe na kutapa kama uko mpole, hapana watu. Unaweza kuona mtu yuko sema sema mingi kumbe ni mpole. Upole na hekima vinatembea presque sawa. Shetani akaambia Mungu hivi. Mungu aliposema juu ya Ayubu, Ayubu alikuwa tajiri, lakini Mungu akubrandir materiel ya Ayubu, hapana. Alisema tu mnyenyekevu, mwenye kumcha Mungu na mwenye kuogopa mabaya. Hakusema aseme yuko na mali, a a. Mwenyewe alisema mambo ya materiel ni shetani. Hii ni revelation kubwa sana. Ndio Mungu anaambia shetani, lakini aevoke hata mambo ya mali au utajiri wa Ayubu. Lakini shetani sasa ndio mwenyewe anasema utakosa hiyo kutapa vile vile. Ushambariki, iko na mali, iko na kila kitu.
Shetani anakamataka watu kumali, kumateriel. Ukimwamini Mungu, baraka ni nyongezo. Iko tu sa deni, iko ubariki, iko tu sa deni. Haleluya. Na ndio mkaya Ayubu, Mungu akusema Ayubu iko kule nilimbariki na pesa. Hapana. Shetani ndio akasema utakosa Ayubu hapa vile. Iko na mali, iko na nini? Ukimnyang'anya vile atakuchamba. Mungu asema wewe mnyang'anya hapo. Shetani akafika kusiku moja, siku moja, mali hii, mali yote, hii mamilioni yote ya Ayubu, hii mamilioni yote ya Ayubu, kwa siku moja, siku hapana siku mbili, siku moja yote vikaisha. Watoto 10 wazuri alikuwa nao, kwa siku moja wote wakaisha. Watumishi ambao Ayubu alikuwa nayo kwa siku moja wote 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 wote, sauf pale tu penye bakaleta habari. Sikia sasa, hii verse ya mwisho inasema katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumjibia Mungu kwa upumbavu, alibakia tu integre. Shetani akutokea pale. Turu ya pili, mu deuxième verset sasa, Biblia inasema shetani akakuya tena, Mungu akamruhusu ampige ugonjwa yanapenda mimi asimguse mwili yake. Akampiga hii ugonjwa mwa kitabu ya mwa Biblia ya Louis Segond mu français, ile ugonjwa inaitwa ulcère malin. Ulcère malin. Nikapenda nijue tu siko docteur, mais nikapenda kama nijue ulcère malin c'est quoi. Mkiswahili abayongee mzuri. Mkifaransa ile ugonjwa ya Ayubu ya shetani alimpiga ulcère malin. Ile magonjwa ina caractéristiques zao ziko hivi. Kwanza majipu inatoka kumwili mzima, majipu. Ile majipu ikipasuka, ile maji hayo inaotesha jipu ingine. Kisha mwili yote inavimba vimba. Mtu anaanza jikuna za vile leta kwake. Kisha sura inavimba, macho inavimba, ngozi inakuwa kama magamba. Kinywa inaanza nuka. Apeti inapotea yote. Yaani ukiona mtu unajiuliza huyu ni mtu au ni zombi. Maumivu inapita mingi, homa inapanda sana. Ayubu akaamua kuikala majifu na kuanza kujikuna na kikaya. Jua anafika mwisho anaishiwa. Ayubu akikwaka hizi masiku, ndio watu wakisemaka ule vye madawa ilimkoroga. Alipana watoto yake wote na mali yake yote juu apate vingi. Mupenda biwili kimoja kinamponyoka. Ndio vile mngisemaka mkwa mkartie yenu. Ase ule vile anafika mwisho. Bana paraka paraka. Ansikilia kumwili yake. Muende mumuone sana kuwa. Kupenda kuina mdakika moja. Ndio vile bangisema mkartie. Ingekuwa ni mkanisa, bangisema ule ndugu alifanya zambi, Mungu anamwacha. Zambi zile zinamfanya vile. Cheza na vingine usicheze na Mungu. Unaona? Mungu anampiga pigo ile na bado. Mkanisa bangisema vile. Ukiona mtu yuko anapitia shida, ukiona mtu anapitia kipindi kimoja hivi, usikuwe mtu wa kwanza wa kuhukumu, kwa sababu haujui ni shida au haujui ni nini iko anapitia, haujui ni masomo gani Mungu iko anampitisha hapo. Haleluya. Usikuwe mtu wa kwanza wa kuhukumu, na wengine watasema kwanza familia yao ni ya wachawi. Mama yake ndio anamroga vile, ujuaki mama yake ni mlozi sana. Na wengine watasema ya huyo shangazi yake yule mwenyewe anakuwa kule Kamituga, ule shangazi yake ni mchawi, njoo anamvaa vile. Ile familia ile chungo ule atakufa. Mtu anapitia jangwa kuliko umuombee mwenzako akikuwa Ombea yeye. Ikikuwa wakati Ayubu hangisahau kitu. Marafiki wa Ayubu wakakuja. Walipomuona Ayubu wakashangala kisi Ayubu iko. Biblia inasema wakaketi siku 7 pembeni ya Ayubu bila kumsemesha. Yaani kuna wakati ambayo inafikia maisha ya Mkristo mpaka unajiuliza kama ni nini? Ni nini inanifikia? Yaani jua inakuwa damu, mwezi inakugeukia giza, na kwenye ulikuwa unagusa kunafungiwa, watu wote wanakukimbia, mpaka mke wa Ayubu akamwambia, simtukane Mungu ukufe, wewe unateseka sana. Wajiwazi tena. Ayubu anaangalia kushoto kuume, hakuna msaada. Ayubu anakosa vya kusema. Kwa huzuni, kwa roho moja ya makali, Ayubu ndio akatosha sasa hii neno, najua kwamba mteteaji wangu yu hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Najua ya kwamba mteteaji wangu yu hai. Hata watu waseme, hata watu wanipange majina, waseme hiki na hiki, najua kitu kimoja, mteteaji wangu yu hai. Mteteaji wangu yu hai na atasimama tu. Katika Israeli hiyo wakati hiyo, katika hiyo nchi ya Usi, kulikuwa miungu ya mingi sana. Kulikuwa miungu ambayo ilikuwa visible, wanaichora kwa mbao, wanaichora Mungu na basi. Hiyo ndio problem. Umtumainie tu Mungu, tie tu tumaini yako kwa Mungu. Mwimbaji akaimba, na katika uchungu ni heri kuamini. Hata uchungu ipite namna gani, na katika uchungu ni heri kuamini. Usimwache Mungu juu ya juu tulikosa sambaza ya kukula jana. Bile biko mbele ndio vya mingi. Shetani asikudistrae. Lakini akasema najua mteteaji wangu yu hai na atasimama. Hata watu wakuongelee vibaya, hata watu wakuseme vibaya, jua ya kwamba ukimwacha Mungu utapotea. Ukimwacha Mungu utapotea. Hakuna wokovu nje ya jina la Yesu. Unapopitia matatizo, unapopitia mateso, jua ya kwamba hiyo sio mateso, ila ni mapito. Na mapito ni mapito tu, itapita na siku moja utajiretrouver na kuwa bien. Siku moja utapita pita. Usimwache Mungu njiani. Unatafuta vita, bado safari haijaisha, tungali tunaenda. Maisha ni kupanda na kushuka. Kuna wengi ambao walipoteza maisha, kumbe wanaua bahati yao. Mtu mmoja. Haleluya. Ambia jirani yako uko reserve ya Mungu. Mwambie pia uko reserve ya Mungu. Usijiue. Haleluya, haleluya, haleluya. Sauli akamaliza. Ishi maisha matakatifu. Jua ya kwamba mteteaji wako yu hai na atasimama tu, ingawaje vitu huku na huku, atasimama. Usimwache Mungu juu ya shida ya dunia. Usimwache Mungu juu ya matatizo ya dunia. Usimwache Mungu. Wengi walitembea pamoja na Mungu wakati wa shida, anabaki kuwa Mungu. Wakati wa raha, anabaki kuwa Mungu. Hata ndugu watuache, anabaki kuwa Mungu. Shida yetu haiwezi kubadilisha uungu wake, lakini yeye ndio anaweza kubadilisha shida zetu. Haleluya. Nasikia niimbe kidogo, inamisha kichwa chako niimbe. Wakati wa kufa nitaacha baba mama yangu, nitakwenda mwenyewe kaburini. Nitaacha ndugu, nitaacha Zake Mungu wangu na kutoa ripoti ya maisha yangu. Ole wangu mimi nisipotubu makosa kabla ya kuhamishwa katika dunia. Ndugu, ukifariki, kama ulikuwa mwenye dhambi, njia yako ni kwenda hukumuni. Tena usidanganywe, ukishafariki hatuwezi kukuombea huruma kwake Mungu. Unangojea nini kuitengeneza sasa? Maisha yako yote bado ungali mzima. Ni bahati mbaya usipotubu makosa, siku hiyo hakutakuwa mtetezi. Hukumu ya Mungu haina rushwa, hukumu ya Mungu ni ya ajabu. Ndugu, kumbuke maandiko yanasema kila mtu atabeba muzigo wake mwenyewe. Muzazi atabeba ya mtoto, mtoto atabeba ya muzazi. Masababu hakuna mbele za Mungu. Yeah. Hukumu ya Mungu haina rushwa, hukumu ya Mungu ni ajabu. Hukumu ya Mungu ajabu, hukumu ya Mungu haina rushwa, hukumu ya Mungu ni ajabu. Ndugu, kumbuke maandiko yanasema kila mtu atabeba muzigo wake mwenyewe. Muzazi atabeba ya mtoto, mtoto atabeba ya muzazi. Masababu hakuna mbele za Mungu. Ndugu, ukifariki, kama ulikuwa mwenye dhambi, njia yako ni kwenda hukumuni. Tena usidanganywe, ukishafariki hatuwezi kukuombea huruma kwake Mungu. Unangojea nini kuitengeneza sasa? Maisha yako yote bado ungali mzima. Yeah. Ni bahati mbaya usipotubu makosa kabla ya kuhamishwa katika dunia. Oh, hukumu ya Mungu haina rushwa, hukumu ya Mungu ni ajabu, hukumu ya Mungu. Haleluya,